Anaangalia namna akawa anaangalia. Hello Samu, unanipata vizuri?
Nakusoma nafuata kabisa.
Aya, sawa, baki hapa bwana Samson Chazi, rafiki yangu.
Naam.
Kwenye magazeti mbalimbali ukipita kwenye gazeti la Nipashe wenyewe wanatuambia sokomoko usafiri wa mwendokasi. Sawa bwana. Jana RC Albert Chalamila kutoka Dar es Salaam hapa ameshuhudia namna watu walikuwa wanavamia usafiri huo, lakini gazeti la Mwananchi wenyewe wanatuambiaje?
Ndio.
Mwendokasi bado kero Dar es Salaam. Na kulikuwa na taarifa mbalimbali usiku ule kwamba bwana Magomeni hapa mambo ni mengi na nini, mabasi yamepigwa mawe na vitu kama hivyo. Karibu ndugu yangu, tuambie uko wapi na mambo yakoje?
Yes, niko Magomeni usalama muda huu navyozungumza na wewe.
Mm. Mm.
Cha kwanza bana, ninachokiona kwanza, hakuna wingi wa watu na sijaona hata gari moja kwenye hiki kituo cha Magomeni usalama.
Eh.
Zaidi zaidi ndani kuna yule nadhani anaweza kumuita karani yule anayekatisha tiketi, ila kwenye hiki kituo hapa kunaonekana kuna vipande vya matofali na mawe ambavyo huenda kile ambacho kilionekana jana kwenye mitandao ya kijamii ndicho ambacho kinaonekana kilitokea.
Mm. Mm. Mm.
Haya ni mawe ambayo yalirushwa kimsingi na baadhi ya vioo ambavyo viko kwenye kituo cha mwendokasi ambacho abiria sasa huwa wanasubiri vimepasuka pasuka, na kwa nje ya hiki kituo sasa naona kuna hivyo vipande vya mawe vingi tu vya kutosha, kwa maana kwamba huenda kulikuwa na sintofahamu hapa, lakini kimsingi kabisa labda matarajio sijui kama nikifika labda polisi wametanda sana na kadhalika, lakini sivyo.
Mm. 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 Mm.
Ni eneo ambalo lipo, sioni labda wingi wa walinzi, lipo kama kawaida, unaweza ukasema kama hivyo, lakini hakuna wingi wa watu kwenye hiki kituo mpaka sasa sioni hata mtu mmoja, zaidi tu ya yule anayekatisha tiketi pale, anayekagua tiketi na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni na kwa mbali kila mtu anayepita hapa bwana anashangaa, anajithibitishia labda alichokiona kwenye mitandao.
Mm.
Maanake bwana, ili swala limetoka kwenye mitandao ya kijamii jana nyakati za usiku, kama ambavyo tuliona ya kwamba baadhi ya mabasi yalishambuliwa.
Mm.
Kwa hivyo vipande vya mawe ninavyokuona hapa tunaviona, na wasikilizaji wanaweza kaona baadaye kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram pamoja na Facebook kwa jina East Africa Radio. Wataona nitawekea pale Mapokela.
Ndio. Sawa. Na pengine usafiri wenyewe, yani magari yanapita kama kawaida, yanaendelea na utaratibu wa kawaida, maana inawezekana ikawa moja ya swali ambalo liko kichwani mwa mtu sasa hivi.
Kwa hapa Magomeni usalama, toka nimefika na dakika takribani 15 sijaona gari lolote la mwendokasi zaidi tu daladala za kawaida, Mbezi, Makumbusho, Gerezani, naziona daladala za kawaida sijaona, na sijaona vile vile ule wingi wa watu wenyewe wanaita mkiti wa watu.
Mm. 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 Mm.
Zaidi zaidi nimeona katika upande wa pili labda kuna wanafunzi ambao kimsingi kama nakumbuka jana pia walimwomba mkuu wa mkoa, wana na sisi tuwe na mwendo kasi zetu.
Mm. Mm.
Wanafunzi ndio ambao nimewaona kwa kiasi kikubwa wakipambana kuelekea shuleni, lakini wanatumia usafiri wa daladala wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo hapa nitakachoendelea kukifanya ni kujaribu kupita baadhi ya vituo
Mm. Mm.
kuona hali ikoje, lakini hapa Magomeni usalama, naam, mwendo kasi hilo linapita sasa hivi.
Mm.
Sasa mwendo kasi naliona likatiza
Aha.
toka nifike ndio leo napita hapa, lakini linakatiza katika hiki kituo bila kusimama, sababu hakuna abiria.
Mm. Ah, lakini lenyewe lina watu ndani.
Lina watu, of course, lina watu.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo
Mm.
Hiyo ndo hali halisi, hiki ndicho nachokiona hapa asubuhi muda huu.
Sawa, pengine zile gari ambazo zilionekana kwenye mitandao ya kijamii kama zimepasuliwa hivi, vioo zimepigwa mawe, kwa mujibu wa ukitazama kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye video, hizo gari ziko hapo au zimekwisha kuondolewa?
Kwa kweli hapa hamna gari yoyote hapa, nachokiona ni mabaki ya mawe ambayo labda yalitumika kurushwa labda, sijui, lakini ninaona kuna mabaki ya mawe kutokana na haya maeneo kwamba huwa yanafanyiwa usafi
Mm. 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 Mm.
mara kwa mara, anawafanyia usafi ni vitu ambavyo usingetarajia kuviona, lakini labda haya mawe labda ndio ambayo yametumika jana.
Mm. Okay. Mm.
Mamlaka zitakuja kuthibitisha baadaye, kwa sababu pia kama ilivyokufahamisha kuna baadhi ya miundombinu, kwa mfano vioo, baadhi ya vioo vimevunjika kwenye hivi vituo vya mwendokasi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua vituo vya mwendokasi vya kusubiria kwa asilimia kubwa vinakuwa na vioo.
Yeah.
Kwa hiyo baadhi ya vioo vimevunjika na baadhi ya vipande vya vioo vinaonekana kama vimeanguka chini.
Mm.
Huenda ni vioo vya mwendokasi, labda huenda ni vioo vya hiki kituo, lakini so far hakuna mtu na hata anayetaka kuzungumzia vile vile kama shuhuda na nini pia hayupo katika maeneo haya kwa kile ambacho nakiona.
Okay. Mm. Mm. Hakuna.
Kwa labda matarajio makubwa labda leo Lupokela ni kwamba kulikuwa na ahadi ya mkuu wa mkoa Albert Chalamila jana, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam,
Mm. Mm.
juu ya kuboresha hali ya usafiri kupitia mwendokasi kuanzia leo.
Mm. Mm. Ndio.
Walizungumza kwamba kuna moja kati ya kampuni ambayo walizungumza nayo ijaribu kujigawanya ili kuondoa hiyo adha, lakini mpaka dakika hii ninavyozungumza yeye, tuko live sasa hivi, bado sijaona lile sekeseke.
Mm. Mm.
Basi lingine la mwendokasi hili hapa naliona linakatiza likiwa limesheheni kwelikweli na watu wamesheheni kwa ndani, sio kama vile ambavyo watu wanaona mitandao ya kijamii watu wanakaa hadi juu, watu wako kwa ndani.
Mm.
Kwa hiyo labda nikatiza katika maeneo mengine, lakini kinachoonekana muda huu, kwa muda huu hali ni shwari kabisa.
Mm.
Hauwezi ukachukua lile sekeseke la jana ukasema leo asubuhi labda utakuta jambo. Hapana, tunaenda kupita katika vituo vingine.
Mm. Hali ni
Hivyo ndivyo ambavyo mambo yako kwa muda huu. John Lupokela,
asante, nikushukuru sana Swaibangu, asante sana.
tuko pamoja.
Haya bana, ni Samson Charles mwandamizi huyo akizungumza nami kuhusiana na hali ilivyo kwenye mabasi ya mwendokasi ambayo jana sintofahamu ilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii, sawa bana
Mm. Mm.
kwamba kuna ishu ya kupigiwa mawe nini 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 vitu kama hivyo. Nafikiri baadaye atakuja kutuambia vyombo vya ulinzi. Lakini mapema asubuhi jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila yeye aliweza kuzungumza na wananchi,
Mm. Mm. Mm.
tuzungumze tuseme abiria, sio ambao wanatumia mwendo kasi, na akazungumza masuala mengi mengi akitoa ahadi pia kwamba mwendo kasi kuletwa nyingi zaidi pale, lakini pia zile ambazo zinatakiwa kwenda kule ziletwe, kubadilishiwa ruti kuja pale upande wa Mbezi, sio Kimara Posta hivyo.
Mm. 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 Kubadilishiwa ruti. Mm. Mm.
Bali na hivyo pia akaomba radhi, si ndio?
Mm. Mm.
Tuseme hivyo, maana aliomba radhi
Mm. Mm. Kwa kushuhudia ile adha ya wananchi.
baada ya kuona bwana, tunaomba radhi sana wananchi kwenye hili mambo yanaonekana ndivyo sivyo na nini, lakini akatoa ahadi nzito kwamba sasa mambo yatakwenda kuwa mazuri. Umeona bwana, lakini kwa kile ambacho amekishuhudia ye mwenyewe ilibidi aseme ndugu zangu, hii sasa kiboko.
Mm.
Lakini kumekuwa na adha mbalimbali. Nafikiri kuna haja pia ya kuona namna ambavyo mambo yanapaswa kuwa mazuri zaidi.
Mm. Mm.
Kwa sababu bwana, mwendokasi ni rafiki zetu na tunashuhudia wateja ni wengi, yani uhitaji ni mkubwa.
Mm. Utaji ni mkubwa.
Kwa hiyo waombe waone namna. Hebu sikize hii hapa, aliomba radhi. Uungwana ni vitendo, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa sababu tunajua hamna serikali ambayo ina nia ovu na nia mbaya ya kuwataka wananchi wao wahangaike.
Uungwana vitendo.
Yote hii, je, mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ameleta mfumo maalum wa kuhakikisha kwamba huduma hizi zinatolewa kwa ushirikiano mkubwa kati ya private sector na government sector. Kwa sababu tukiwa sisi tu kama serikali, kuna baadhi ya vitu pia tunaweza tusiwe perfect, na tukiwa wenzetu tu wa private sector, kuna baadhi ya vitu pia wanaweza siwe perfect. Na ndio maana sasa huduma hizi zitatolewa kwa ubia, ili sasa tusile hasara wala tusiingize tena kwenye mabasi mabovu, na imewekwa sheria maalum mabasi yakae muda gani na muda gani mabasi yaweze kuongezeka. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nimeona niwaeleze haya na kwamba Watanzania wa Dar es Salaam waendelee kuvumilia kidogo. Tumeona baadhi ya clip wanasema hatuitaki CCM, hatutaki mama. Mimi naomba niwaeleze ukweli kwamba hizi ni hasira za muda mfupi, na mara serikali itakapokuwa imeingiza mabasi haya, naamini kabisa, kwa sababu leo serikali hata tukisema hatuitaki CCM, sawa, CCM usipoitaka maana yake ni kwamba je, ndio mbadala wa mabasi? Hapana. Lazima tutatue mambo haya kwa kutumia kauli moja, kwa kutumia ushirikiano, kwa kujua kwamba hatuna nchi nyingine. Mabasi haya yanapoanza miaka mingi nyuma, watu wengi sana waliyabeza na kuonesha kwamba ni mradi wa aina gani. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, wamekuja kujua kwamba mabasi haya kumbe ni msaada mkubwa mno. Na mnachokiona leo ni kwa sababu demand ni kubwa ya mabasi hayo, ndio maana wanasukumana mlangoni. Ingekuwa sio kitu kizuri, wala usingemwona mtu anaingia kwenye hayo mabasi. Kwa hiyo ni kwa sababu ni huduma nzuri, ndio maana kila mmoja anayapenda mabasi hayo. Kwa hiyo hakuna namna, serikali lazima kwa namna yote isimamie jambo hilo. Na katika hili namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Wino nzito.
Bana we. Haya bana, ameshuhudia mwenyewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye magazeti mengi imeandikwa kuhusiana na hilo. Bana mwendo kasi kiboko kabisa.
Mbona umesema kwa hisia sana?
Wakati na bado natokea Kimara Temboni, unajua mimi naishauri tu serikali.
Huu ni ushauri wako.
Ushauri kama jana ambavyo moja ya abiria alizungumza. Moja kitu ambacho kinasababisha kuwa na ugumu zaidi ni kuzuia daladala za kawaida ambazo zilikuwa zinatoka Mbezi kwenda wapi? Posta. Si unaelewa vizuri? Mbezi sijui Kimara, Kariakoo. Unanielewa hapo? Sijui gari nyingine sijui kutoka wapi kwenda wapi. Yale maeneo kuzuia ruti ile ya moja kwa moja kupitia Morogoro Road ndio kinatokea hiki ambacho nakishuhudia. Si unanielewa? Mimi nimekaa Mbezi miaka yote tangu nasoma.
Kwa demand imekuwa ni kubwa.
Kwa hiyo sasa uhitaji ushakuwa mkubwa na mabasi ndio yale, na mimi ambaye nataka kwenda Posta, there is no way nitakayofanya ya kupita Morogoro Road
Upande magari mawili.
bila mwendo kasi.
Mwendo kasi.
Inanilazimu sasa sijui nipite wapi, nitoke pale niende Mbezi, sijui Mbezi nikazungukie wapi. Si unaelewa kitu ambacho watu wengine wanaona kabisa una waste of time, yani unapoteza muda. Kwa hiyo bora akapambane mwendo kasi, achukue gari yake hiyo aondoke zake Posta.
Moja.
So kwa hiyo mimi nafikiri yani wangeachia hiyo kwamba mtu achague either akabanane na gari zile daladala hizo ama mtu abaki zake mwendo kasi, itasaidia.
Na kuna hoja wengine walitoa kwamba ziingizwe daladala ziweze kusaidia, lakini hata ukisikiza hoja ya mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo daladala zilivyotengenezwa, sawa, milango yao ukitazama haiwezi kukidhi.
Mimi nafikiri yule watu hawajamuelewa vizuri. Hoja yake ilikuwa hivyo, ziruhusiwe hizo ambazo zilikuwa zimekatazwa.
Zimekatazwa.
Watu hawakuelewa. Kwa sababu zamani kulikuwa na wewe hujapanda Mbezi Posta, sijui Mbezi Kariakoo, sijui zile hivyo. Siku hizi ziko, lakini ipo ile inayozungukia nyuma huku, sijui wapita inaenda wapi, Mnazi Mmoja. Kwa hiyo sijui uzunguke wapi kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri waliangalia hilo. Bwana, barabara za juu kuongezwa Dar es Salaam kumaliza foleni, mabasi 60 mwendo kasi kuwazimwa yahudumie njia ya Kimara. Moja jambo ambalo limeandikwa kwenye gazeti ya Habari Leo. Naona muda nenyewe unatutupa mkono. Samia, tupige kura watuheshimu, ahimiza wananchi wasikubali kushawishiwa kuharibu amani. Aja kivingine usimamizi viwanda, jivunia mafanikio utalii Moshi pale. Lakini pia gazeti la Mwananchi na wenyewe limeandikwa wagombea ubunge udiwani mwelekeo mpya kuzisaka kura.
Wakati pia nimeona bwana hukumu ya kifo cha Rais Kabila yaibua mjadala. Bwana mjadala umekuwa mwingine huko. Lakini pia nimeona gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kuhusiana na masuala ya uchaguzi, Samia ajipanga upya na tembo wavamizi, wakati Doyo hospitali na soko. Usiro ulivyo bwana kichocheo ukatili wa kijinsia. Nimeona pia kuhusiana na Joseph Kabila kutoka rais DRC hadi hukumu ya kifo kwa uhaini. Utitiri wa vituo vya mafuta unavyoacha vitendawili nchini. Hili ushawahi kuliona mzee mwenzangu? Hapa na pale kituo cha mafuta.
Kila baada ya dakika moja.
Hapa na pale. Hapa na pale. Sio mimi, gazeti ya Nipashe. Anasema hapa na pale utitiri. No. Vituo vya mafuta unavyoacha kitendawili nchini. Unaonekana mzigo umekuwa mkubwa sana.
Sio wewe.
So mimi. Bwana, katika miaka hivi karibuni jiji la Dar es Salaam na miji mingine mikubwa nchini imekumbwa na ongezeko la haraka la vituo vya mafuta, hali ambayo inazua maswali mengi miongoni mwa wananchi na wadau wa sekta ya mipango miji. Kati ya maeneo yanayojengwa vituo hivyo, sehemu kubwa ni karibu kabisa na makazi ya watu, hali ambayo inatajwa kuwa tishio kwa usalama na afya ya jamii.
Basi.
Licha kuwepo sheria, miongozo na taratibu zinazopaswa kuzingatiwa kabla ujenzi, zikiwamo za kuweka umbali kati ya kituo kimoja hadi kingine. Hii mimi pia naifahamu. Kutoka kimoja hadi kingine lazima kuna umbali unaotakiwa. Sauti za wananchi huko wanaongea kupitia gazeti la Nipashe.